Katika Biblia, dhana ya mbingu na dunia hutumika kuelezea mahali alipo Mungu na tulipo sisi.
Ninapaelewa vyema tulipo sisi. Tunaishi hapa, kuna miti, mito, milima, lakini sielewi kabisa kuhusu alipo Mungu.
Tunachopata katika Biblia ni taswira zinazojaribu kutusaidia kuelewa alipo Mungu, lakini hili ni jambo tusiloweza kufahamu.
Hivyo, makao haya mawili ni tofauti kabisa.
Ndiyo, kiasili ni tofauti kabisa, lakini cha kusisimua ni kuwa katika Biblia makao haya mawili wakati mwingine yanaonyesha uhusiano. Hivyo chukulia mbingu na dunia kuwa makao tofauti yanayoweza kuingiliana.
Tunazungumza sana kuhusu kwenda mbinguni baada ya kufa, lakini wazo hili la mbingu na dunia kuingiliana hatuliongelei sana.
Na hili ni jambo linaloshangaza kwa sababu simulizi nzima ya Biblia inahusu ushirika wa mbingu na dunia, jinsi wakati mmoja zilikuwa zimeunganishwa kabisa na kisha kutenganishwa, na jinsi Mungu anazirejesha pamoja tena.
Hivyo hebu turudi pale mwanzo ambapo mbingu na dunia zinaingiliana kikamilifu.
Ndiyo, haya ndiyo maelezo kamili ya Biblia kuhusu bustani ya Edeni. Ni mahali ambapo Mungu na binadamu waliishi vizuri pamoja. Hakukuwa na utengano. Kisha wanadamu wakashirikiana na Mungu katika kujenga ulimwengu mzuri unaostawi na kadhalika.
Lakini kama binadamu tulitaka kufanya mambo kwa njia tofauti. Tulitaka Mungu atoke na tulitaka kuunda ulimwengu nje na yeye.
Ndiyo, hivyo tuna makao haya mawili sasa. Na Biblia hutumia maneno na kauli tofauti tofauti kurejelea makao haya mawili ili kubainisha wazi utofauti wao.
Umesema kuwa makao haya yanaweza kuingiliana. Sasa naomba ueleze jinsi hili hufanyika.
Hapa ni ambapo tunapaswa kuanza kuzungumza kuhusu mahekalu, kwa sababu katika ulimwengu wa kibibilia uwepo wa Mungu unapatikana kwa kwenda kwenye hekalu. Hapa ndipo mbingu na dunia huingiliana.
Sasa kuna aina mbili za hekalu zilizofafanuliwa katika Biblia. Moja ni hema la kukutania, kimsingi hema lililoundwa na Musa, na lingine lilikuwa jengo kubwa lililojengwa na Sulemani.
Na mahekalu haya yalikuwa yamepambwa na miti ya matunda na maua na picha za malaika na aina zote za dhahabu na vito na kadhalika. Yameundwa ili kukufanya uhisi kama unarudi kwenye bustani. Na katikati mwa hekalu kulikuwa na mahali palipoitwa Patakatifu pa Patakatifu, ambapo palikuwa ni kama sehemu kuu ya uwepo wa Mungu.
Sasa tunaweza kwenda na kuwa na Mungu tena.
Lakini sio kwa urahisi hivyo, kwa sababu hekalu nalo huleta utata. Alipo Mungu kumejaa uwepo wake, wema, haki na uzuri wake. Lakini walipo binadamu kumejaa dhambi, maovu na mabaya.
Hivyo makao haya huingiliana vipi ikiwa yako tofauti na yanakinzana?
Hili lilitatuliwa kupitia dhabihu ya wanyama.
Hilo mbona ni jambo la ajabu. Dhabihu ya wanyama inahusika vipi na hii?
Wanyama wanahusika hivi. Sadaka za wanyama huchukua dhambi zako pale mnyama anapokufa kwa ajili yako, na huleta utakatifu ambapo sasa uko huru kuingia katika hekalu na kuwa katika uwepo wa Mungu.
Kwa hiyo, ikiwa mimi ni Mwisraeli na ninaishi Yerusalemu, huenda nikaweza kuwa katika uwepo wa Mungu. Lakini ulisema simulizi ya Biblia huhusu tu kuunganika tena kwa mbingu na dunia.
Sahihi. Hivyo lazima tuendelee hadi kwenye simulizi ya Yesu katika Agano Jipya. Katika Injili ya Yohana tunasikia madai haya kuwa Mungu alifanyika kuwa mwanadamu katika Yesu na akaishi kati yetu. Neno hili kuishi linastaajabisha. Linamaanisha aliweka hema la kukutania kati yetu. Kwa hivyo, Yohana hapa anasema kuwa Yesu ni hekalu. Sasa yeye ndiye mahali ambapo mbingu na dunia huingiliana.
Jambo la kuvutia kuhusu Yesu ni kuwa hakai katika mahali hapa pasafi. Anatangamana na wenye dhambi, anawaponya walio wagonjwa na anawasamehe watu dhambi zao.
Kimsingi, analeta utawala wa mbinguni ambapo watu wanaweza kuwa katika uwepo wa Mungu, lakini anafanya hivyo katika ulimwengu wa dhambi na kifo.
Na anazidi kuwaambia watu wote kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia.
Na hata aliwaambia wafuasi wake waombe mara kwa mara kuwa ufalme wa Mungu uje na kuwa mapenzi yake yafanyike hapa duniani kama yafanyikavyo mbinguni.
Lakini watu wengi walitishiwa na huduma na maisha ya Yesu na wakamuua, jambo linaloonekana kuharibu mpango huu wote wa kuunganisha tena mbingu na dunia.
Lakini tunapaswa turudi kwenye tukio huko nyuma katika historia ya Yesu, ambapo Yohana Mbatizaji alimuona Yesu na kusema, "Tazama, huyu ni mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu."
Hivyo Yesu hazungumziwi kama hekalu tu, yeye pia ni dhabihu ya hekalu.
Ndiyo, Hivyo msalaba ni mahali ambapo Yesu anachukua dhambi ili kuleta utakatifu usio na kizuizi kama dhabihu za wanyama. Dhabihu ya Yesu ina uwezo wa kuzidi kuenea na kuzidi unganisha tena mbingu na dunia.
Na hili ni jambo zuri sana, lakini linaniacha na swali moja kubwa akilini ambalo ni je, ni nini kitafuata nitakapokufa? Kwani sitapaa tu kwenda kwa Mungu kuwa na Yesu?
Mara chache katika Agano Jipya tunajifunza kuwa Wakristo watakuwa na Yesu mbinguni baada ya kufa. Lakini hilo silo lengo la simulizi ya Biblia. Lengo kuu linahusu jinsi mbingu na dunia zinaunganishwa tena kupitia Yesu na zitaletwa pamoja kabisa siku moja atakaporudi. Katika kitabu cha Ufunuo tunapata taswira hii maridadi ya bustani ya Edeni, sasa ikiwa imefanywa kuwa mji, ikija kufikisha mwisho kizazi cha dhambi na mauti kwa kukomboa historia yote ya binadamu katika uumbaji uliofanyika upya. Na makao ya Mungu na makao ya binadamu yanafanyika kuwa kitu kimoja tena.